Habari zenu mashabiki wa Dubu Tz. Najua wengi mnajiuliza kwa nini akaunti ya Kasongo na Mbalamadi tuliokuwa tunaposti movie yetu ya Dance School haipo. Ni kweli kabisa ile akaunti haipo na ni kwa sababu ambazo zipo nje ya uwezo wetu. Jana tuliposti Dance School episode ya 8 na alhamdulillah ilianza kuwa inafanya vizuri kwa sababu tuliposti mchana mpaka usiku, ndani ya masaa ilikuwa na masaa kama 10 ndio nikaja kugundua kuwa akaunti haipo na ni YouTube wenyewe ndio wamechukua. Kwa hiyo ni jambo ambalo lipo nje ya uwezo wetu. Kwa hiyo sisi tupo tunalipambania ili tuweze kuirudisha akaunti. Ila ni jambo ambalo lipo nje ya uwezo wetu, inaweza ikarudi au inaweza isirudi. Kwa hiyo tulikuwa tunawaomba sana mashabiki zetu. Kipindi hichi ambacho tunalipambania, mimi naona nisisubiri tu, niendelee kufanya kazi. Kwa hiyo kufanya kazi kwa maana ya kwamba nitaposti episode ya 8 kwenye akaunti mpya ambayo itaitwa Kaso na Mbala. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana mashabiki zetu sana, wale ambao mlisabu kwenye ile akaunti, ninawaomba tena mkasabu kwenye akaunti hii ya Kaso na Mbala, kwa sababu tulitumia nguvu kubwa na juhudi kubwa kuisimamisha ile akaunti mpaka pale ilipofika. Ilikuwa tayari na sabu 71,000, lakini ghafla tu imechukuliwa na hatuna uhakika kama itarudi au haitorudi, kwa sababu ni jambo ambalo lipo nje ya uwezo wetu. Tupo tunaipambania na hatukufanya kosa yoyote, ila mambo yetu ya kimitandao kuna mitihani mingi sana watu tunapitia, na ndio maana sometimes hata mnalalamika kuna kazi zinatokea zinachelewa. Kuna vitu vingi sana tunapitia ambao mtu ambao upo nje ya game huwezi kutambua. Sisi ambao tupo ndani ya game huku ndo tunaelewa changamoto ambazo tunapitia. Kwa hiyo tunaomba mtu support sana sana, kwa sababu nyinyi ndio mliotuinua mpaka tukafika hapo, na nyinyi pia ndio tunawarudia kuwaomba support. Tunaomba mtu support sana sana. Ubaya wa hivi vitu, haya makampuni na hizi account YouTube sijui nini hazipo nchini, zipo mbali. Kwa hiyo hata ukisema unawalalamikia, unawaelewesha, ni ngumu kukuelewa kiurahisi, kwa sababu tunachati nao mitandaoni na mara nyingi ni tunachati na robot, huwa hatuchati na watu. Kwa hiyo ni ngumu kupata mrejesho ulio kamili kwa sababu wapo mbali. Kwa hiyo ndio maana tunarudi kwenu nyie mliotuinua mpaka tumefika hapa. Tunawaomba tena, tunaomba mkasabu kwenye hii akaunti kwa wingi, kwa sababu mpaka akaunti muda unaondoka tuliposti namba 8 ilikuwa na views 200,000. Kwa hiyo hata nikiposti namba 8 najua kuna watu 200,000 nimeshawapoteza ambao walikuwa wameshaangalia. Hivyo niwaombe sana hata wale ambao mlishaangalia, mkaangalie tu kwa ajili ya kutusupport. Tunajua tayari mmeshaona na tayari mnajua kilichotokea, lakini tunaomba muangalie tu kwa ajili ya kutusupport tuweze kusimama tena, kwa sababu watu wakiangalia kwa wingi akaunti itapata nguvu na itainuka tena. Kwa hiyo nawaomba sana mliokuwa mmesabu kwenye ile akaunti ya Kasongo na Mbalamadi, mkasubscribe tena kwenye akaunti hii ya Kaso na Mbala, na ambayo hata tayari mlikuwa mmesha view, mkaview tena ili muweze kutupa nguvu na power, kwa sababu kiukweli hata nguvu ya kuandika story imekata, kwa sababu nilipambania jambo na limeshasimama afu ghafla limeanguka. Kwa hiyo hata ile mood ya kuandika story imenikata. Kwa hiyo naomba mfanye hivyo kwa ajili pia ya kunipa nguvu mimi, kwa sababu nisione juhudi nilizozifanya zimekuwa ni bure. Nawaomba sana mashabiki zetu sana, nipo chini ya miguu yenu. Nawaomba kama mlivyotuinua, mtuinue tena kwenye hili. Naomba mkasubscribe na mkaview, na pia kwa wale ambao hamkuona episode ya kwanza mpaka ilipofikia, tutatengeneza episode ya kwanza mpaka ya 7, tutaiweka ikiwa ni episode moja kuanzia ya kwanza hadi ya 7, tutaiposti tena kwenye akaunti hii ya Kaso na Mbala. Kwa hiyo nawaomba sana sana ndugu zangu sana, nahitaji support yenu. Kipindi hiki kigumu ndo kipindi cha nyinyi pia kutuonyesha, kututia moyo sisi. Mmetusaidia huko tulipotoka, mmetusupport, basi tunaomba msimame na sisi kwenye hili, kwa sababu kiukweli tumevunjika moyo. Sio mimi tu, ni pamoja na timu nzima, wadogo zangu kina Kaso, kina Mbala, wote wamevunjika moyo kwa sababu tulikuwa tunatumia energy kubwa sana. Hamna movie ambayo inatutesa kama hii Dance School, kwa sababu ni movie ambayo ina watu wengi, kushoot kwake inatumia muda, alafu kilichotokea kimetuvunja moyo wote. Kwa hiyo naomba mfanye hivi kwa ajili ya kututia moyo wote, kwa sababu hadi madogo pia wamevunjika moyo, wale wamekuwa wanyonge. Kwa hiyo tunaomba mkatutie moyo, mkatusapoti ili tuweze kurudi tena. Tunaomba sana na tunawashukuru sana.